Yesu kuombewa hekaluni. Vivyo hivyo iwahusu wazazi kumletea Mungu mtoto wao. Katika kutenda hivi, wazazi wapaswa kuwa na kusudi la kumlea na kumwongoza mtoto wao katika njia za haki. Pasipokuwa na kusudi hilo, basi tendo hilo la kumweka mtoto kwa Mungu halina maana. Baada ya kuzaliwa kwa mtoto, kama iwezekanavyo, aletwe kanisani ili aombewe na kuwekewa kwa Mungu na mchungaji machoni pa mkutano ambao watakuwa mashahidi wa nadhiri za wazazi. Yawapata wazazi wote wawili wawepo, tena wawe Wakristo, au mmoja asipokuwepo, ni sharti wa pili awepo nawe Mkristo, kwa maana pasipo mmojawapo mtu atakosekana kuweka nadhiri mbele ya Mungu. Ikiwa wazazi ni washirika wa kanisa hili, lazima wawe na ndoa ya Kikristo kabla ya watoto wao kuombewa. Nataka niongee na wazazi, mtanijibu kwa pamoja. Mtaweka nadhiri kwamba mtamlea mtoto huyu katika kicho na mafundisho ya Bwana?
Ndio.
Wamesema ndio, tushangilie. Na kwa maneno yenu na matendo yenu kwamba mtamuongoza katika njia za Bwana kutoka utoto wake?
Ndio.
Wamesema ndio. Richard,
Ndio.
huyu ni mtoto wako?
Ndio.
Richard, yuko useme si wako.
Mtoto wangu.
Esther, huyu mtoto ni wa Richard? Wewe ndio unajua, si ndio? Tusimame wote. Nora Mwanika, kufuatana na mapenzi ya wazazi wako, sasa nakuweka kwa Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwokozi uliye hai, siku ya leo ni siku ya kumbukumbu, ni siku ya kipekee kwa maisha ya Nora. Wazazi wake wamemleta mbele zako kupitia mtumishi wako ambao ulipaka mafuta. Leo hii ni siku ya Nora kuunganishwa na wewe. Mbingu zimtambue mtoto huyu, mbingu zimwelewe mtoto huyu, asimamishwe mbele zako daima. Na mtangazia baraka zinazoandamana na maombi ya leo, afike viwango vikubwa, awe wa kwanza kufanya mambo makubwa kwa jamii yao, awe wa kwanza kufika viwango vikubwa maishani mwao. Ninakataa udhaifu, ninakataa unyonge, ninakataa aina zote za laana, ninakataa mikosi, ninakataa vifungo katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu anafunguliwa. Ninakataa ajali, ninakataa kifafa, ninakataa uendawazimu, ninakataa roho ya umaskini, ninakataa utasa katika jina la Yesu. Aitwe mbarikiwa, majina mazuri yafuatane naye, nami Mungu nitakuinua. Na sasa Nora ajulikane mbele zako, adaiwe mbele zako daima, asimame nawe maishani mwake. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mwalimu baba Sokola, mwalimu wenu sasa sokola ba ama nichukue fimbo. Baba uliye hai, wewe ni mwaminifu daima. Wazazi wawili hawa Richard na Esther, umewabariki, umepata mtoto, wamemleta mbele zako leo hii. Mungu, macho yetu yanaweza tudanganya, lakini macho yako yaona na vizuri. Wabariki na fedha, wabariki na dhahabu, wape ulezi ili walee mtoto wao, watafika mbali.
Watalea watoto hawa wakiwa pamoja, watasomesha mtoto huyu, hawatakuwa na magonjwa, hawatalazwa kitandani. Ninakemea vifo kukodolea mmoja wao, ninakataa laana, ninakataa mizimu na ubaya wote katika jina la Yesu Kristo. Neema yako isimame nao na nguvu zako ziwalinde, wabarikiwe kiwango kingine. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Thank you. Thank you. Tuketi sisi wengine tuketi. Kwa hivyo nataka wawasalimu. Ni ibada moja, lakini utaona niko na kazi nyingi za ajabu. Nataka kusalimia watu waambie kwamba wamemleta mtoto mbele za Bwana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimeshukuru Mungu tangu nilikuwa ujauzito wa mtoto yenye nimepita ilikuwa ya mengi, lakini maana Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Sasa hivi nimekuja nikurudishia Mungu shukrani kwa yale ametenda na machache katika jina. Asante kwa
Tumshangilie sana, ameongea vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemshukuru huyu Mungu asubuhi ya leo ambaye ameniingiza katika hii kanisa. Nimeshukuru washirika wote na Mungu ambaye ameniongoza hadi siku ya leo. Mimi kwangu ni shukrani hata kwa mtoto kubarikiwa katika hii hekalu. Moyo wangu ilikuwa na nia aombeko kama mimi pia niko kwa hii kanisa. Mungu mbarikiwe.
Dadi wetu pamoja na mam na washirika wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amin. Mshukuru Mungu kwa siku ya leo. Niwashukuru pia wazazi wa mtoto kuchukua hii nafasi kuleta mtoto mbele za Mwenyezi Mungu, na Mungu wa amani akawapatia ujasiri vile mnaweza kulea huyu mtoto, na pia hesabu ya Sunday school imeongezeka, na mbarikiwe.
Amen.
Madhabahu ya siku ya leo na wote ambao tumekuja hapa kwa kanisa na msalimu kwa jina la Yesu. Hatujambo sisi wote, tujambo tena. Hata mimi narudisha shukrani kwa wazazi ya mtoto, sababu mtoto akizaliwa tunaenda kumuombea. Msijana ni siku 7 na kijana ni siku 8. Alafu sisi tunaambianga wazazi, usiwache mtoto akuwe mkubwa, ukileta kwa madhabahu anaanza kuchuna mchungaji. Narudishia hii mama shukrani, nasema ni asante kwa sababu alifuata maagizo. Leo ameleta mtoto ndani ya kanisa. Mimi narudisha shukrani kwa mama na baba yake. Ni asante. Hata wale wengine waiko hapa ndani tumetoa watoto, mlete watoto kama bado kuwa wakubwa. Ni hayo, Mungu ambariki.
Asante sana kwa Kiswahili leo. Asante sana. Mungu akubariki. Wow! Sasa nitakupeleka Nairobi. Yeah. Ai! Praise God. Nimefurahi sana sana sana. Nasi pia tunasema asante kwa wazazi. Asante kuleta mtoto akiwa na umri mdogo mzuri. Mungu awabariki viongozi wa mama. Asante Mama Janet kushikilia kazi ya Mama Assembly. Mtafanya kazi naye. Asante mama. Mama, Mungu akubariki sana. Asante mama ya mtoto. Mungu abariki kadi yake ndio hizi. Muiweke vizuri. Mungu abariki sana. Wanapoenda kukaa, tuwashangilie vizuri. Yeah.